Shamba la Miti Rubale ni miongoni mwa mashamba 23 ya serikali. Shamba hili lilianzishwa wakati wa utawala wa Kijerumani kwa upande wa safu ya Maruku kwa kulipima na kuliwekea mipaka. Ramani ya kwanza ya shamba ilichorwa mnamo mwaka 1982 32 na ndugu Hanan. Mwanzoni shamba hili lilimilikiwa na tawala za wenyeji, yani Native Authority, na baadaye likachukuliwa na mamlaka ya serikali ya mtaa mkoa wa Ziwa Magharibi wakati huo. Madhumuni makubwa ya kuanzisha shamba hili ilikuwa ni kwa ajili ya kuzalisha nishati ya kuni na malighafi za ujenzi kama vile nguzo, fito na kadhalika.
Sasa nitakupeleka moja kwa moja kwa mtaalamu mwingine ambaye atatueleza sana vitu ambavyo vinapatikana hapa kama matenti, ambao wewe kama Mtanzania na rafiki yangu ambaye uko nje ya Tanzania ungependa kuja katika maeneo haya, utapewa facilities zote.
Okay. This is for mbele yako ni hema ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya wageni wetu wanaotembelea shamba letu kwenye maporomoko ya maji ya Kyamnene pamoja na beach yetu ambayo iko hapa, iko karibu na shamba letu na inapakana na Ziwa Victoria. Kwa hiyo hii hema tunaitumia kwa ajili ya wageni wetu. Ukifika hapa ofisini, ukitaka kutumia siku yako nzima bila kwenda popote, unaitumia huko porini. Sisi tunakupa hema, tunakukodishia hema na unapata facilities zote, maeneo yote ambayo yana vivutio.
Mpenzi mtazamaji, tuko katika safari ya kawaida, ni matembezi, tunaelekea katika eneo la kivutio chetu kingine katika ziwa la Kalobela.
Hili ni sehemu ya ziwa la Victoria ambalo pia kama mita 150.
Sehemu nyingine ya kivutio kikubwa kinachopatikana katika shamba la miti Rubale, na ni sehemu ya utalii ikolojia ambao tuko nao. Je, unajua kama wakala wa huduma za misitu kuna vitu tofauti ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu, na ili uweze kuamini, hebu kutana na mwenzangu, mhifadhi mwenzangu, mwana ikolojia mwenzangu, mtalii mwenzangu ambaye leo amemetisha na mimi, amevaa kama ya kwangu. Tusikilize kutoka kwake.
Hapa tuko katika eneo la ziwa Victoria ambalo ni eneo liko ndani ya shamba ya miti Rubale, pia ni kivutio kizuri kwa watalii wetu. Pia eneo hili ukiangalia kwa mbali kwa kule kuna maeneo ambayo unaweza ukapata yale masuala kama mtu ana interest ya kufanya camp, anapatikana camping site. Camping site nzuri, na vile vile kwa juu kama milima fulani hivi ambapo kanaweza kukupa view vizuri, ukaweza kukaa kwa juu, kama unaweza kutumia vile vifaa vya kuonea mbali, unaweza kuview ziwa vizuri, kupata view nzuri. Kwa hiyo tu kwa hali ya kawaida katika kutangulia mwenzangu kusema hili ni eneo zuri tukiwa kama wahifadhi, kama watu wa utalii, vile vile tunapenda sana kuwakaribisha sana mjionee wenyewe kama sisi ambavyo tunaona jinsi ambavyo tunaenjoy upepo mzuri hapa. Ukiwa kule unaweza kuangalia ndege na vitu vile vyote mbalimbali vinavyopatikana katika ziwa hili.
Pamoja na hiyo, kuna ndege wazuri wanaitwa yange yange. Unaona hiyo? Eneo tulilopo ni eneo zuri ambalo una uwezo wa kuja kupumzika kama unavyoona tunapumzika, ukapata chakula chako, yani kama umebeba chakula au ukaamua kupika katika eneo hili.
Kama alivyokwisha kueleza, eneo hili linatumika mara nyingi kwa ajili ya kupumzikia, lakini vile vile kama mtalii atakuwa hajabeba chakula, eneo hili kwa sababu liko kabisa kando kando ya ziwa, anaweza akiwa chini ya usimamizi wa walinzi wetu, anaweza kufanya utaratibu au akafanya kitu ambacho kinaitwa ni yule ni utalii wa uvuvi. Anaweza akajivulia mwenyewe kitoweo chake, akaweza kuchoma eneo hili, akapata chakula kikiwa ni fresh kabisa.
Tunaelekea katika kivutio chetu kingine katika eneo hili, na tunaelekea katika maporomoko, sehemu ambayo inafaa kwa ajili ya kufanya video shoot, na wale wenzangu na mimi ambao Mungu amewawezesha wanaweza kuimba, wasanii wetu mnaweza mkafurahia mandhari kama hii Katika picha zenu ambazo mnakuwa mnaziandaa. Karibu sana katika hifadhi yetu, karibu sana katika mazingira yetu ya ikolojia. Tunawapendeni na tunaipenda nature.